Namwambia huyu bro, siku anaenda uwanjani inatakiwa aingie na panado, na kama inawezekana amkodishe na dokta kabisa aingie naye kwa ajili ya kucheki usalama wake.
Nani Shetani, ahadi gani unaitoa kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumamosi?
Niweke hadi. Niweke hadi. Oya, niweke hadi. Kwa chonka bojo bojo bai hapa. Naweka hadi. Naweka hadi. Chonka bojo chonka bojo kazi. Simba akinifunga tarehe 20. Simba akinifunga tarehe 20. Naomba washabiki wa Simba kwa
Mnara unawashwa, yaani huo uhakika tunao. Mnara ushawashwa.
Unaona kwanza kinyago.
5G Kinywago akichezea 5G tunamnunulia kila anachokitaka. Kinyago, unataka nini? Unataka nini Kinyago?
Ya kwanza ahadi yako ni nini? Ikitokea umepotea.
Ikitokea nimepotea, kwanza la kwanza kupotea siwezi nikapotea.
Ikitokea huu mchezo wa mpira wa miguu, unaahidi nini?
Mimi naahidi wanimwagie maji.
Ikitokea kwamba pale kwa Mkapa Yanga wamepotea, mi naitwa Forogo, waje pale Forogo mafundi umeme pale wapange foleni mashabiki wa Yanga, nitakuwa na gawa nitakachokigawa kwa mashabiki wa Simba tu, kwa sababu nawajua kuliko
Unagawia nini? Unagawia nini kwanza?
Hapo hiyo naiweka kwenye mabano. Kuna nitakachogawa, waje ofisini kwangu.
Utagawa nini?
Eh?
Sema unagawa nini? Tuambie unagawa nini?
Hela. Eh?
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive. Maana kuna jambo hapa na mashabiki wa Simba pamoja na shabiki wa Yanga. Tupo naye shabiki wa Young Africans, tunaye hapa ndugu yetu hapa. Si ni Msambaa, si ni kitu gani? Bwana tuko huyu ni Mrange. Mrangi kumbe. Asikatae kabila.
Asikatae kabila wewe Mrangi.
Sawa. Bwana wananchi kama vile mko wengi hapa, wa Kinyago utaweza wote ndugu yangu?
Oya, mambo vipi? Kama
Utaweza wote?
wote wadogo wanaweza.
Utaweza.
Tunaweza.
Bwana tupo na shetani wa Yanga, tutapata kusikia ahadi yake yeye bwana siku ya leo kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Mkapa. Bwana tuanze kwanza na ndugu yangu hapa. Yanga mpo vizuri ama mko vizuri? Ila mechi ya Simba na Yanga waga itabiriki. Yule ambaye anaonekana yuko vizuri huwa anapoteana. Mchezo wa mwisho dhidi ya Simba, raundi ya mwisho msimu uliopita ulipotea pale na Kibu Dennis Mkandaji. Aweka goli mbili.
Kwanza cha kwanza,
Safari hii umejiandaje ndugu yangu?
safari hii mimi niko vizuri, safari hii mimi nipo vizuri kwa sababu nipo kwenye ubora mkubwa sana, na we mwenyewe kama unavyojua. Kwa sasa hivi Yanga ni kitu kingine kwa sababu sio tunaizungumzia Tanzania tu, ni Afrika nzima Yanga inatisha. Alafu nataka nikuambie kitu kimoja kwamba siku ya Simba na Yanga, mashabiki wa Simba inatakiwa waende na panado uwanjani kwa sababu hali inaweza ikawa tofauti, na kama inawezekana wakodisha hata mafamasi waingie nayo uwanjani pale kwa sababu pressure ni kubwa, unanielewa? Na ukija kucheki na msemaji wao, unanielewa? Msemaji wao yule Sheikh Ukwaju, yule Ahmed Ali Sheikh Ukwaju kasemaje? Kasema kwamba mashabiki wenye hali, wenye nini, wenye roho ngumu inatakiwa waje. Ina maana haiamini timu yake kwamba inafanya vizuri. Na kuambia unavyozungumzia Yanga unazungumzia katika ubora mwingine kabisa, ni kitu kingine. Na sio tunaatisha hawa tu Simba, hapana. Ila mpaka Mamelodi huko wanatujua, wanashindwa kunywa maji. Unanielewa? Kwa hiyo namwambia huyu bro, siku anaenda uwanjani inatakiwa aingie na panado, na kama inawezekana amkodishe na dokta kabisa aingie naye kwa ajili ya kucheki usalama wake.
Unamwambiaje Kinyago kwamba
Namwambia siku anayoingia uwanjani inatakiwa ikiwezekana akodishe hata duka la pharmacy aingie nalo pale, ama achukue dokta wa kwenda naye kwa ajili ya kucheki usalama wake, maana hali ni tete, hali ni ngumu. Kina Jobe wale wakina Jobe wale na Fred nini ni walima mpunga, walichukuliwa, walikuwa wanalima mpunga wakaingia tu pale Simba, mtu kapiga hela zake, na ndio maana hawafanyi vizuri. Kwa hiyo namwambia huyu bro wangu kwamba siku anayoenda uwanjani hakikishe vidonge anavyo, au amchukue na dokta kwa ajili ya kucheki Usalama wake pale.
Bwana, ndugu yangu Kinyago, wewe ni miongoni mwa wanasimba ambao mna roho ngumu kwenda kwa Mkapa tarehe 20.
Sisi tuna roho ngumu kama semaji la CAF walivyosema kwamba wenye roho ngumu wafike.
Na wewe pia una roho ngumu.
Na mimi na roho ngumu,
Kwa hiyo tarehe 20 tutegemee kukuona kwa Mkapa.
mimi mtegemee kuniona, nisipofika mimi mtamoji nani?
Haya bwana kabisa.
Kwa mimi lazima Kinyago Tabata niwasili pale. Tena nadhani nitafika mapema kuliko mashabiki wote wa Yanga. Nitafika mapema kwa sababu dabi haitabiriki. Ya mwenzangu yuko bora zaidi, mimi siko bora, ila naamini Yanga atakufa goli 3.
Unaamini kwamba dabi waga itabiriki? Yoyote anaweza akapotea uwanja wa Mkapa.
Ya yoyote anaweza akapotea uwanja wa Mkapa, lakini kama Simba Sports, kama mshabiki wa Simba nasemaje, dabi haizoeleki. Kikosi kizuri kinaweza kikafanya vibaya, kikosi kibaya kinaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasiende na matokeo.
Mbona matokeo ya awali michezo kadhaa iliyopita ya Simba haishawishi nyinyi kuelekea mchezo huu wa dabi? Uoni kuingia mchecheto labda kuelekea mchezo huu, kuona kama mnaweza mkapata pressure ya mchezo dhidi ya Young Africans ambao ni wa moto?
Ya kweli michezo matokeo ya mechi mbili tatu zilizopita sio nzuri kwa kweli. Kikosi changu kilikuwa kinapoteana poteana, kimepoteana sana kuanzia hii mechi ya EF, ile ya Mashujaa ambayo tumetoka pale, hii hapa ya ligi ambayo tumecheza hapo na hawa Singida EF, Simba yangu imecheza vibaya, tumeambulia pointi 1 si haba. Tumerudi tayari Dar es Salaam na leo kikosi kimevuka bahari, kiko pale Zanzibar kwa sababu ya kufanya training kwa niaba ya kujiandaa tarehe 20 kuja kumnyoa mtani wangu.
Shetani anakusubiri kwa hamu kweli kweli. Ndugu yangu, hebu njoo, huyu bwana akae katikati hapa. Bwana Shetani. Bwana ndugu yangu, unajiamini? Unajiamini na Yanga yako? Unajiamini kwa kiwango gani?
Ndugu mwandishi wa habari, nawaambieni hivi, kati ya mtu mwenye virusi vya ukimwi ambao amezi vidonge na yule ambao hana ukimwi, ni nani anamburuza mwenzake? Wachezaji wa Simba wote wameisha kabisa, sio wana typhoid. Hivi mtu kama Kanuti yuko vizuri yule? Na kuambia hivi, tarehe 20 Simba akiingiza kikosi, wallahi wa billahi wa rasuli, na hapa atapigwa 7.
Bwana we.
Niweke hadi.
Bwana, umemsikia Shetani?
Bwana shetani umemsikia na ndivyo ilivyo, kwa sababu wewe unavyojua wenyewe kwamba ubora wa Yanga sasa hivi hakuna anayepinga, kwa sababu hata wa Simba wenyewe wanajua kwamba sisi tunaongea kwa ajili ya tambo tu zetu, lakini ubingwa hakuna. Na tarehe 20 mtu anakula 8 pale. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu wachezaji wao kwanza hawapo kwenye mchezo kabisa. Ukiangalia wengine sijui ndio wanataka kuoa, wametoa barua za uchumba huko zinafaa nani, wala inatakiwa wakaoe, lakini kwenye mpira hawapo sasa hivi.
Bwana Shetani, yule ambaye amekuwa akiwa anaelekea mchezo wa Simba na Yanga, ambaye anakuwa yuko vizuri. Simba shakupotea dhidi ya Bernard Morrison, Simba ya moto. Simba shakupotea dhidi ya Zawadi Mauya, goli la Zawadi Mauya. Hii Simba dhidi ya Young Africans tarehe 20, uone kama kuna nafasi ya mnyama kwenda kuendeleza ile dhana ya kwamba Simba na Yanga kwenda kwenye mechi kama hizi, yule ambaye yuko vizuri ndo waga anapotea.
No, tangu injinia kae kileleni kuwa rais wa Yanga, ya nyuma yote kayabadilisha. Sasa hivi Yanga mpaka hajatoka kileleni, Simba mpaka hajachukua ubingwa amfunge Yanga. Mwanangu Rabi achana miaka 5 mpaka afikishe 60. Simba atabomolewa, atagaragazwa. Simba atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Simba atatuambia barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road ipi kubwa? Na TFF wameniita Baba Rabi akasema naam, njoo bwana Simba, kombe la FA yana chukua ipoti ya kujisaidia watoto kampelekee Emediali na Kinyago. Hapa imeandikwaje?
Hili ndio kombe la Simba.
Wakati sisi huku tunajua, huku tunafanya hivi, alafu tunasema hili ndo kombe la Simba la FA.
Bwana nani Shetani, ahadi gani unaitoa kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumamosi?
Niweke hadi. Niweke hadi. Oya, niweke hadi. Mweke, niweke hadi. Chonka bojo batata na bamawe bojo kaziro. Iyo chonka bojo ti, chonka bojo bakaza burukwa kiri mumbanura kuruka barukwiragura. Chonka bojo kaziro jomawe. Hii hapa, hii hapa.
Choo hii hapa, hii hapa. Tulia, hii hapa. Acha, hii hapa. Chonka. Chonka bojo bojo hii hapa. Naweka hadi. Naweka hadi. Chonka bojo, chonka bojo kazi. Simba akinifunga tarehe 20. Simba akinifunga tarehe 20. Naomba washabiki wa Simba kuanzia leo wanywe maji. Wakojoe ikojo kwenye chupa. Kila mshabiki wa Simba.
Hiyo ahadi ulishatoa kwenye mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly.
Nibadilishe.
Tunataka ibadilisha ahadi. Tunataka ahadi kuelekea mchezo wa Simba na Yanga.
Nibadilishe hadi.
Lakini isiwe matusi. Isiwe matusi.
Nibadilishe hadi. Naomba washabiki wa Simba wachukue mkaa weka kwenye jiko. Huo mkaa uwe mwekundu. Uwe mwekundu, afu wanivue nguo. Wanilaza kifudifudi, wachukue kichoteo, wachukue ule mkaa waende kwenye mgongo.
Ah bwana.
Na serikali asiingilie.
Ulazwa kwenye mkaa wa moto.
Mkaa uwe wa moto we. Mkaa uchemke kwenye jiko. Alafu wanilaza kifudifudi. Wachukue ule mkaa wa uchote kwenye koleo, waniweke mgongoni kama Simba atapata ushindi tarehe 20.
Ndio. Na serikali
Na serikali asiingilie.
umekucha.
Wanasema kama umekuwa ukiomba msamaha baada ya kutokea matokeo ya tofauti ambayo ulikuwa ukitegemea.
Hii game nikiomba msamaha wasinisamehe, watekeleze hadi. Kama Simba atapata hata suluhu. Anabomolewa 7. Hii ndio Yanga.
Wao kumbe tano
Bwana Kinyago, upo tayari kutekeleza ahadi?
Mimi ndo nitaanza naye huyu kwa sababu huyu namudu.
hamna, mnara unawashwa.
Huyu naanza naye, najua anapokaa. Nitamfuata hata kwake. Mimi kama mimi Kinyago Tabata nawaita mashabiki wa Simba, nawapenda sana mashabiki, wasikate tamaa na Simba yao. Ukikata tamaa kama wewe mshabiki wa Simba, usipo support timu yako unataka ukasupport timu gani? Wapo wanaotaka kuhamia Yanga, tunawapa mkono wa kwaheri, wanaruhusiwa kwenda wakaishabikie timu yao wanaoitaka.
Watu washaanza kukubali wakina GB 64 na Mchoyo Mapovu. Wale jamaa bwana washa left group. Wao wameamua kutengeneza imaya yao ya kwamba kuzungumza ukweli kile kinachoendelea katika klabu ya Simba. Kinyago bado umeng'ang'ania Simba yako bora, unaamini Kinyago, unaamini kwamba matokeo ya Simba ni mchezo wa mpira wa miguu.
Kinyago tutamtawaza muda sio mrefu, sababu dalili tumeziona.
Uamini kwamba quality na wahukumu Simba.
Kinyago anarudi Yanga muda sio mrefu.
Ya naamini ya mpinzani ana quality ya kutosha, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu au kuna kushinda. Kama Kinyago Tabata, naamini Simba yangu inaweza ikafanya vizuri. Hata kama kuna kweli tuko chini kwenye kiwango, lakini ni mpira wa miguu. Kila mtu asiende na matokeo uwanjani. Naamini Simba itafanya vizuri. Naomba mashabiki wana Simba kokote walipo waende wakasupport timu yao, japo sisi tutakuwa ni wageni.
Subiri. Ngoja, ngoja bwana.
Shetani sikiliza kwanza.
Wanasubiri, nitakupa bike.
Shetani sikiliza, ngoja kwanza.
Waambie.
Nasemaje Kinyago? Kinyago yuko mbioni kuja Yanga. Muda sio mrefu Kinyago anakuja Yanga. Ameshakata tamaa, ila sisi ndugu zake tutampokea. Naitwa Forogo.
Bwana ndugu yangu bukaa mbele, maana kama wanakuziba hivi.
Mnaniziba, hem sogea sogea. Mnaniziba kwa nini?
Bwana bwana, kwa nini unaamini kwamba Kinyago mbioni kutua Yanga?
Kwa sababu mnara uliwashwa, sasa unawashwa tena tarehe 20. Kuna uhakika mnara unawashwa. Yaani huo uhakika tunao. Mnara ushawashwa.
Unaona kwanza Kinyago?
5G Kinyago akichezea 5G tunamnunulia kila anachokitaka. Kinyago unataka nini? Unataka nini Kinyago?
Sitaki kitu kwenye Yanga.
Kama ni suruali ya rangi ya kijani na njano tutamnunulia. Ya kiroba ile ile anayotaka.
Kwani Kinyago anapendaga nini hapa kijiweni?
Anapenda hapa Kinyago. Ana suruali yake ya kiroba ya rangi nyekundu na nyeupe. Sasa tunamnunulia ya njano na kijani. Sawa eh?
Ajiandae kuvaa.
Atavaa. Kinyago unavaa suruali. Mnara ukiwashwa 5G 5G.
Kinyago jiandae.
Hii hizi. Kinyago anavaa suruali ya njano na kijani.
Bwana Kinyago, umemsikia ndugu yako?
Nimemsikia ndugu yangu, acha ajimwambafai kwa sababu timu yake inafanya vizuri, ana hakika atanifunga. Na mimi siko nyuma sana, na hakika timu yangu Simba Sports itafanya vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi kama Kinyago bado naombi kwa mashabiki wenzangu ambao wanakata tamaa kwenye timu yao, twende tukaisupport timu yetu, tuipe nafasi kwa mara ya mwisho. Timu yetu tuipe support kwa mara ya mwisho.
Tusikate tamaa, tusikate tamaa. Wachezaji natakiwa waangalie mashabiki wanataka nini. Wachezaji wangu wa Simba naomba waangalie mashabiki wanataka nini. Kuzunguka kote Dar es Salaam kufanya kampeni kuwaomba mashabiki waje wasapoti timu, sisi sio wajinga. Tuliacha shughuli zetu kwa sababu ya kupambana Simba ifike mbali. Kwa hiyo wachezaji kama wananisikia Kinyago Tabata, na waomba wakaipambanie jezi ya Simba, wakaipambanie timu ya Simba. Chokochoko za viongozi wabovu, wachezaji wabovu zinatokana na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo kama mchawi ni mchezaji mwenyewe, sio mtu mwingine. Washabiki kama washabiki tunatekeleza kila jambo ambalo natakiwa, wachezaji wenyewe ndo wanatudondosha. Kwa hiyo mimi naomba wachezaji wakajitoe, wakajitoe, Yanga tumfunge. Tusipomfunga Yanga, wakikubali kuruhusu goli kwa mtani ambaye saizi anaonekana yuko bora, kwa kweli watakuwa wametukosea.
Nataka nirudie tena. Niweke hadi hiyo. Yakojo. Yakojo. Sasa subiri.
Ataomba msamaha.
Ngoja kwanza. Hii hadi itekelezwe. Hii hadi itekelezwe. Kikosi cha Simba kilivyo kibovu, wanacheza kama wana typhoid. Wanacheza kama wana malaria 10.
Malaria sugu.
Saido ana malaria 200. Kikosi hiki wanacheza utafikiria wajara wanakula viporo. Naweka hadi. Wasipokula chuma 7 au tukisurutu. Chonka bojo batata baba chonko mkaza ina mkaza rukwiragura bojo taunura. Chonka yekiri mwalige. Hii hapa.
Waya wanamuelewa.
Hii hapa. Naweka hadi.
Nawe kama uelewi wewe, mimi naelewa.
Ninaweka hadi. Simba akinifunga tarehe 20. Simba akinifunga tarehe 20. Naomba washabiki wa Simba wote wakope yale machupa ya maji yale. Wakojoi kojo, wakojoi walitunze kuanzia leo dunia nzima Manzese kokote.
Wakikuona
Wanawake waende nayo kwenye mabegi, wanunue na mayai haya matatu. Popote wataponiona wanifunge kamba, wanifanye happy birthday to you mpaka kwenye mdomo na mayai visa.
hiyo
Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ina huruma. Ikifika pale itakaingilie mapolisi. Msiingilie, mniache walimwagie kojo.
Sio kwamba msamaha.
Msamaha na kiomba msinisamee.
utetezi hamna.
Simba akiingiza kikosi, kinyago wa Simba, Simba itakutia kwenye sanda, wadudu wa kaburini wataenda kukutafuna. Utakufa ya mia Yanga. Mnabomolewa pale kwa Mkapa.
Tutasikitika sana, tutasikitika.
Bwana, uchewe kusema unaomba msamaha, watu wanakuonea huruma, mashabiki watakuonea huruma tena.
Nikiomba msamaha wakanisamee, na wapiga wao makofi. Wasinisamee, nitakuwa sio mshabiki wa da Yanga Afrika.
Safari hii hakuna msamaha.
Yaani kojo limwagiwe kabisa na mayai visa nipigwe tena yale yanaonuka kabisa. Simba ikinifunga kwa Mkapa, hata suluhu, hata wakipiga pasi, hata ndani ya kidaka vizuri, hata wakifanya vizuri, hadi itimizwe.
Mimi na swali langu nataka nimalize na swali langu fulani. Naanza na ndugu yangu hapa. Ikitokea ukapotea dhidi ya Simba tarehe 20, nini ambacho unaweza kuwaambia wananchi?
Kwanza kitu ambacho inatakiwa
Ahadi kwanza, ahadi yako ni nini? Ikitokea umepotea,
ikitokea nimepotea, kwanza la kwanza kupotea siwezi nikapotea.
ikitokea huu mchezo wa mpira wa miguu, unaahidi nini?
Mimi naahidi wanimwagie maji. Ehe, naahidi wanimwagie maji. Wakiniona tu nikifungwa, wanimwagie maji. Maji ya kawaida. Lakini unanielewa? Nakuambia kitu, mimi nakuahidi. Mimi nina imani na Yanga yangu. Na hao wenyewe wanajua kwamba Yanga ipoje.
Weka hadi.
Siwezi nikamsamehe mtu. Unanielewa? Ile Yanga sio ya kumsamehe mtu eti aingie pale. Hawa wenyewe akienda pale wanapunguza magoli.
Sawa, Kinyago. Eh bwana, hapa mmoja mmoja, sogea sana. Tunataka mtu mmoja mmoja ahadi. Ahadi. Eh bwana, ndugu yangu wewe shabiki wa Yanga. Sogea, sogea mwanangu, sogea tupate yule hapa nafasi. Eh bwana, ndugu yangu, ikitokea mwananchi atapotea pale kwa Mkapa, pap, Yanga Simba Sports Club akashinda mechi, ahadi yako ni nini hapa kijiweni watu wajue bwana?
Hapa kijiweni, yani ikitokea kwamba pale kwa Mkapa Yanga wamepotea, mi naitwa Forogo. Waje pale Forogo, mafundi umeme pale, wapange foleni mashabiki wa Yanga. Nitakuwa na gawa nitakachokigawa kwa mashabiki wa Simba tu, kwa sababu nawajua. Nawajua kuliko
Unagawia nini? Unagawia nini kwanza?
Hapo hiyo naiweka kwenye mabano. Kuna nitakachogawa, waje ofisini kwangu.
Utagawa.
Eh?
Sema unagawa nini?
Anagawa nini?
Hela.
Anagawa nini?
Basi sawa.
Naahidi.
Hawatakosha kuelewa.
Watakuwa washajua. Waje. Waje. Mimi mzee wa kusafiri. Mimi mzee wa kusafiri.
Bwana sawa.
Sitaki kufanya matangazo ila nasema hivi kwamba waje ofisini. Forogo mafundi umeme pale. Alafu tutagawa mashabiki wa Simba tu kwa sababu nawajua. Waje. Tukipigwa waje.
Utakuwa unagawa.
Nitakuwa nagawa.
Bwana ndugu yangu sogea.
Nagawa. Nagawa.
Anakuwa nagawa. Aje mtu mwingine wa Yanga sasa. Njoo wana Simba njoo. Bwana ndugu yangu shabiki wa Simba.
Tena Simba kindakindaki. Simba lialia.
Bwana ikitokea pale kwa Mkapa ukapotea, Young Africans akashinda mechi, au ahadi yako ni nini?
Yani mimi ahadi yangu watakaponiona wana Yanga watafute stiki tu. Yani wakusanye, kila mmoja akusanye fimbo tano tano, kwa sababu mimi na hakika wanaiona Simba ni mbovu, ila Simba sio mbovu. Watakuja kuiona tarehe 20.
Kila mtu akusanye
fimbo tano tano, aje na fimbo tano tano.
Kwa tano tano.
Serikali sije kaingilia. Hainaingilia kwa nini? Mimi naamini na ina hakika na timu yangu. Wao wanaiona mbovu, ndio maana leo
akashinda ama akapotea kwa Mkapa. Wewe unaahidi nini ndugu yangu?
Mimi kama shabiki wa mpira wa Yanga, kiukweli ninavyojua Simba na Yanga, mimi siwezi kusema Yanga anaenda kushinda au Simba anaenda kufungwa kwa sababu mpira wa tani hautabiriki.
Bwana ndugu yangu, sikiliza, nataka ahadi bwana.
Mambo mengi, mambo hadi siyataki. Kwa sababu mechi hii ya Simba na Yanga hazijulikani. Mimi mambo hadi siyataki. Yaani shabiki wa Yanga anaipenda Yanga. Ya kwangu ndo hayo.
Bwana ndugu yangu, shabiki mwingine hapa yuko wapi? Si nikaondoka akasema jamani, mbona mimi singine utuoje? Bwana mkuu kwema?
Kwema kabisa.
Bwana wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi?
Ndio.
Bwana wananchi. Bwana wananchi, mechi dhidi ya Simba ikitokea ukashinda ama ukapotea, unaahidi nini wana Msimbazi?
Wana Msimbazi nawaonea huruma kwa sababu kinachoenda kuwakuta ni kitu kizito. Kitu kizito kwa sababu yani unavyoiona ile Yanga kama kwa kauli iliyotolewa na Ally Kamwe kwamba mechi imepewa wazee, kama ile kauli itakuwa basi ni ile ya kizamani kwamba wazee wamepewa mechi, kwamba wabalance na mambo, basi wanaweza wakashinda 1-0. Ila kama nikiwaona Pacome Zouzoua ndani, Atulo Kwasi yao, Alidi Aucho, nikaona cabinet ile imekaa vizuri pale mbele, Clement Mzize. Oh, baba wale wanakufa tatu. Wanakufa tatu.
Sawa, unaahidi nini zikitokea sawa amekufa?
Kwa mimi popote watakapoiona ile bajaji wapande bure, nitakawa nawapeleka bima na kurudi. Popote watakaponiona hawa mashabiki wa Simba wapande bajaji bure hiyo. Hiyo mimi ndo dereva wa bajaji ile. Wapande bajaji kwenda bima na kurudi Kimanga.
Serikali
na serikali isingilie. Wapande bajaji bure.
Bwana ndugu yangu umetisha. Shukrani sana. Mwingine huyu hapa au mmemaliza? Bado maliza na kinyago. Bwana ndugu yangu shwari.
Shwari baba.
Kwa timu gani wewe?
Bwana mimi shabiki wa Msimbazi.
Shabiki bwana wangu na vibe. Ulikopo wapi muda wote? Kinyago anaelemewa hapa.
Mimi mnyama mnyama mnyamani. Ah, ni kweli. Mechi ya Simba na Yanga kiukweli mechi hatufungwi.
We.
Nakwambia hatufungwi.
Ikitokea mnyama akapotea. Inakuwaje? Utaahidi nini?
Waje ofisini kwangu.
Mnyama akashinda.
Waje ofisini kwangu. Nitajaza mafuta pikipiki zote, nitawajazia mafuta. Yeah. Waje ofisini kwangu. Yeah. Mimi nitajaza mafuta tanki full tanki.
Kiongozi.
Bwana waje hapa hapa.
Ofisini kwangu pale.
Mwenyekiti wa bodaboda hapa yuko wapi? Kinyago. Hapa kuna pikipiki ngapi hapa?
Waje.
Hapa kuna pikipiki 25.
Pikipiki 25. Pikipiki 25, full tank moja shilingi ngapi?
Aweke mafuta lita moja moja tu kila mtu kama hela anayo.
Mimi nakwambia hivi, full tank mwanzo mwisho.
Aweke
Jumla inakuwa shilingi ngapi jumla?
Wao waje ofisini kwangu.
kama 200,000.
200,000. Bwana ndugu yangu atakufuata kijiweni kwako.
Wao wanifuate kijiweni kwangu.
Bwana ndugu yangu.
Wanajua nakopatikana kuwatangazia.
Bwana wangu umetisha. Mtu mwingine yuko wapi? Tumalize na Kinyago bwana. Bwana Kinyago, ikitokea mnyama akashinda ama akapotea pale kwa Mkapa tarehe 20, nini unawaahidi wana Yanga? Nini unawaahidi wana Msimbazi?
Mimi sio mtu wa ahadi kama ndugu yangu baba Rabiat, huyu ndo mwana ahadi huyu. Mimi naombi kama kikosi changu kitapoteana, kama tutafungwa tena na Yanga kwa mara ya pili, ombi kwa uongozi wa Simba wawakate mishahara wachezaji miezi mitatu, kila mchezaji alimwe mshahara wa miezi mitatu, kwa maana hawajaja kikazi kwenye Simba, wamekuja kuuza sura. Kama tutaruhusu kufungwa kwa mara ya pili na mtani, wachezaji wa Simba wakatwe mishahara miezi mitatu mitatu kila.